Na mtazamaji wa Manara TV, leo ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023 na pembeni yangu kama unavyoona Manara TV tumetembelewa na ugeni mzito, na hawa si wengine ni wastaafu ambao hivi karibuni walikuwa na malalamiko yao kwa takribani miaka 14 ya kutolipwa fedha zao ama fedha zao kutoelekezwa kwenye mfuko wa mafao kwa maana kwamba PSSF. Lakini kabla ya kuzungumza nao kwenda mbali zaidi kujua kipi hasa ambacho kimewaleta kwa siku ya leo ama wamekuja na mrejesho gani, nikukumbushe tu kwamba tuko chini ya udhamini mkubwa wa Rhino Perfume. Hao ni wauzaji bingwa wa perfume. Kama unahitaji kunukia wewe kijana mtanashati, basi sogea pale Tabata Bima, kuna duka la Rhino Perfume. Lakini pia kwa wewe mkazi wa Kinondoni, sogea pale Kinondoni Manyanya, utajipatia perfume yako safi ili mambo yazidi kuwa sawa. Lakini kwa sasa nahitaji nizungumze na wageni wangu. Kwanza kabisa wajitambulishe. Habari za wakati huo,
Nzuri kabisa.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Omari Zahabu.
Sawa. Hamisi, nielekee kwa mama hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gertrude Chizara.
Sawa. Nigeukie kwa mama hapa, kama nilivyowaambia na ugeni mzito kweli kweli. Mama, shikamoo, unaitwa nani?
Marahaba, naitwa Sofia Omari Bilali.
Sawa, kama nilivyokujuza hapo awali, hawa ni wastaafu wa shirika la ndege la ATCL na tuko nao hapa, tujui ni kitu gani hasa ambacho wanakuja kuzungumza na sisi kwa siku ya leo. Kwa hiyo naomba kipaza changu nikielekeze moja kwa moja kwa mzee wangu hapa Omari. Mzee Omari, mna jambo gani wastaafu baada ya heka heka za tangu mwezi wa 5 tarehe 2 ile?
Sisi tulikutana na vyombo vya habari hususan Manara TV tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023 pale makao makuu ya Air Tanzania, yani ATC House. Sisi ni wastaafu wa shirika hilo la Air Tanzania na tulikuwa na kilio chetu cha muda mrefu takriban miaka 14 kuhusu mapungufu au mapunjo ya mafao yetu ya PSSF, wakati ule PPF. Na katika kuleta kilio chetu tulilenga hasa kwa kiongozi wa nchi ambaye ni mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu. Tulipaza sauti kupitia vyombo vya habari, Manara TV, tulizungumza nao na leo tumerudi Manara TV kuleta mrejesho na shukrani. Kwanza kabisa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndio muweza ya yote. Kilio cha miaka takriban 14 amekiwezesha, hatimaye kimefikia mwisho. Hivi ninavyozungumza ni kwamba mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ameidhinisha malipo ya fedha zetu tulikuwa tunadai, na tarehe 27 pesa hizo zilitoka na zimeshapelekwa kwenye mfuko wa PSSSF. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutalipwa wakati wote kuanzia hivi sasa. Sisi kama binadamu tumeona ni vizuri tukafika mbele ya chombo hiki cha habari kutoa shukrani zetu za dhati. Kama nilivyoeleza awali, ilikuwa safari ndefu, miaka 14 tumehangaika, tumefika sehemu mbalimbali kuomba msaada, lakini kwa kifupi, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, napenda kumshukuru pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alisimamia kidete mafao ya wastaafu. Pia napenda kumshukuru makamu au naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Nilishawahi kumwandikia messages na yeye akajibu kwamba wanalifanyia kazi. Zaidi hapo tuna wengi wa kuwashukuru, lakini tunamshukuru zaidi mama yetu Riziki Lulida mbunge. Huyu mama alifanya kazi kubwa sana. Tulituma wawakilishi Dodoma baada ya kupata mwaliko wake na walifika mpaka bungeni, na yeye alisimama kidete kuona kwamba swala letu linafikia mwisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Lulida. Mbali hapo kuna viongozi wengi walijitahidi sana. Tunaye Mheshimiwa Livingstone Lusinde ambaye alianza kupigania. Tunaye Mheshimiwa Angela Malembeka, tunaye Mheshimiwa Ezra Chiwesa. Hao wote ni wabunge ambao walisimama kidete kutupigia kelele. Ni wengi, lakini kwa ujumla wao tunamshukuru pia spika wa bunge mama yetu Tulia Ackson. Yeye alikuwa kila wakati anatoa kipaumbele swala letu lizungumzwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wote waliosimama kidete pamoja na sisi. Tunatoa shukrani nyingi kwa vyombo vya habari, ukiondoa Manara TV ambayo tunawashukuru sana, kuna TBC na vyombo vingine ambavyo vilisimama pamoja nasi yakiwemo magazeti, tunawashukuru sana. Kilio cha miaka 14 kimesikilizwa na sasa tunakwenda kulipwa. Pia tunapenda kuwashukuru wafanyakazi au wastaafu wa Air Tanzania kwa kuwa na utulivu. Wamekuwa na utulivu, wamekuwa na umoja, wamekuwa na mpangilio wa masuala haya kuyapeleka mbele ya vyombo vinavyohusika hususan serikali. Nisiwe pungufu au mnyimi wa shukurani kwa utawala au uongozi wa shirika letu la Air Tanzania. Air Tanzania wamekuwa wamesimama na sisi kila pale tulipokuwa tunaomba mikutano nao, walikuwa wanakubali, tunafanya mikutano, tunakubaliana kwamba watafuatilia na sisi tufuatilie tunavyoweza. Hali kadhalika Wizara ya Uchukuzi, akiwemo Katibu Mkuu wa Uchukuzi, Waziri wa Uchukuzi na viongozi mbalimbali wa Wizara ya Uchukuzi, tunawashukuru sana. Lakini mwishowe, sio kwa umuhimu, lakini napenda kuwashukuru sana viongozi wa Wizara ya Fedha, akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Fedha pamoja na Naibu Katibu Mkuu pamoja na waziri wa Fedha. Hawa wote ni watu ambao tulikuwa tunawasiliana nao sana kwa ajili ya kupata mwafaka wa madai yetu. Tunashukuru sana. Hatuna la kusema kwamba tutaweza kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hii faraja waliotupatia. Asanteni sana.
Huyo ni miongoni mwa wastaafu kutoka shirika la ndege la Air Tanzania, ndugu yangu Omari, na ameelezea mrejesho ambao wametupa baada ya serikali kusikia kilio chao cha muda mrefu. Kabla tujamaliza, nitakuwa mchoyo wa fadhila, mama zangu wao nao wasipotia neno lolote kushukuru, lakini pia kama wana jambo lolote wana wito kwa serikali, wanaweza kuzungumza nao, ni wakati wao. Mama, habari za wakati huu tena?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Mimi shukurani zangu naomba nimpelekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufanikisha kuweza kupata malipo yetu haya ambayo tulikuwa tunahangaikia kwa muda mrefu sana. Pili, pia naomba pia nimpelekee shukrani Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuweza kutia msukumo kwenye jambo letu hili. Bila kumsahau Mheshimiwa Mama Riziki Lulida ambaye amelisimamia sana hili jambo letu kidete kwa kuweza sisi wastaafu kupeleka viongozi wetu kwenda bungeni na kuwaingiza ofisi kwa ofisi kwa ofisi ya fedha, Wizara ya Fedha, ili kuweza kufuatilia malipo yetu. Kwa hiyo kwa hapo naomba niishie tu hapo.
Lakini pia nahitaji nizungumze na mama wa mwisho hapa, yeye atuambie unazungumzaje swala hili baada ya serikali kusikia kilio chenu cha takriban miaka 14 kwa ufupi?
Kwa kweli sisi wastaafu wa ATCL tumepata faraja kubwa sana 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 kwa Mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuweza kuidhinisha haya malipo yetu ambayo yamekaa takriban miaka 14 bila kulipwa. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana, tunasema asante na tunachukua nafasi hii kumtakia heri mwaka mpya Mheshimiwa Rais, na tunamwombea kila la heri na mafanikio. Mwenyezi Mungu azidi kumwezesha kutenda kazi yake kwa uadilifu. Pia tuna faraja kubwa sana, tunasema asante. Haya malipo tuliyafanyia kazi muda mrefu sana, wakati huo bado tuna nguvu zetu mpaka kufikia kustaafu, mpaka yamefikia tamati. Kwa kweli tunasema asante sana. Hapo hapo tuna majonzi pia kwamba wakati huu tunapigania hii haki yetu, tulikuwa na wenzetu ambao tulikuwa nao pamoja, lakini hawakupata neema ya kuweza kufikia siku hii ya leo. Tunawaombea Mwenyezi Mungu raha ya milele waangazie, wapumzike kwa amani. Lakini isitoshe kusema kwamba sisi wote ni binadamu na Hakuna binadamu ambaye yuko 100% perfect. Kwa hiyo katika tunapopigania kuomba hii haki yetu, tunaomba radhi, labda kuna mahali ambapo hatukwenda sawa, maana maybe hatukutumia utu, kwa hiyo tunaomba msamaha. Nasi tunachukua nafasi hii kuomba msamaha pale ambapo tulienda sivyo. Kazi iendelee.
Sawa, kazi iendelee kwa sauti kubwa ya mama. Na kubwa tulichokuwa tunakizungumzia hapa ama mrejesho wafanyakazi hawa wastaafu wa shirika la ndege la Air Tanzania waliokuja kuzungumza na watazamaji wa Manara TV ni kuhusiana na mrejesho ambao wamekuja kutupa, kwa maana kwamba tayari fedha zao ambazo walikuwa wanazidai kwa takriban miaka 14 zimeshaingizwa kwenye mfuko wa mafao, kwa maana kwamba PSSF, na muda wote kuanzia hivi sasa wataanza kulipwa fedha zao. Lakini pia pongezi kubwa sana wamezipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake mkubwa kuhakikisha kwamba anasikiliza kila kilio cha Mtanzania na kuhakikisha anatenda haki. Kama nilivyokujuza awali kwamba nguvu kubwa ya mimi kuzungumza nayo kupitia Manara TV naipata kupitia Rhino Perfume. Hawa ni wauzaji bora na wabobezi wa perfume. Kama unahitaji kuwa mtanashati na unukie muda wote, basi hauna haja ya kupoteza muda, wewe sogea zako pale Tabata Bima pale utakutana na duka la Rhino Perfume. Lakini pia kwa wewe mkazi wa Kinondoni Manyanya, lakini pia hata kwa wewe mkazi yote ambaye unahitaji kufanyiwa delivery, Rhino Perfume hapo atahakikisha kwamba anakuletea mzigo wako kama ambavyo uliagiza. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma kamera ilikuwa na 7. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Manara TV, lakini kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kila ambacho endelea kuupload kupitia YouTube channel ya Manara TV. Bye bye.